Kanisa la Waadventista wa Sabato tunatangaza kwamba kazi hii sasa haina kizuizi chochote. Nimehudhuria hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi wa ujenzi wa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Dodoma, katika kanisa la Dodoma Kati. Na ujenzi wa kanisa huu umeanza mwaka mmoja uliopita na umekadiriwa kuwa kwa miaka mitatu utakuwa umekamilika. Kanisa hili litajengwa kwa bilioni 1 na milioni 400 na kwa sasa limejengwa kwa asilimia 22, maana ya kwamba milioni 306 zimetumika katika ujenzi huu. Nyumba hii itakapojengwa, ambayo ni kanisa kubwa na lina shughuli zingine pia, lina orofa kadhaa kule juu, ni zaidi ya nyumba ya ibada, litaleta utukufu mwingi sana wa kazi ya Waadventista wa Sabato katika jiji la Dodoma. Hili ni jiji kuu la nchi la kiutawala, na kila kitu kinachowekwa katika jiji kuu la nchi lazima kie reflect, kionyeshe utukufu pia. Kwa hiyo tunawashukuru na kuwapongeza sana washiriki wa Dodoma Kati kwa roho hii ya kujenga nyumba yenye utukufu katikati ya jiji la Dodoma. Lakini tuwapongeze sana field ya Central Tanzania ambayo imeshirikiana na makanisa yake kuhakikisha ya kwamba kuna vitu vizuri vinajengwa. Ninatoa wito kwa washiriki wetu kwanza hapa Dodoma ambao ndio wanashiriki katika mradi huu wasichoke. Nawashukuru sana leo wamechangia na walialika na watu wasio wa kanisa hili, na washukuru wote waliochangia, viongozi wetu kutoka serikalini na watu kutoka kada mbalimbali walikuwa hapa katika shughuli ya leo, wamechanga kwa ajili kama mwendelezo wa ujenzi wa nyumba hii ya ibada. Nitoe wito ya kwamba tuendelee, tusichoke, ili kwa ndani ya muda ulioamuliwa miaka mitatu nyumba hii ipate kukamilika. Lakini pia natoa wito kwa makanisa mbalimbali ambayo yana miradi kama hii. Mungu awasaidie washiriki wetu wasichoke, waendelee kumjengea Mungu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Neno kuu katika shughuli ya leo lilikuwa, unapomjengea Mungu unajijengea mwenyewe. Mungu alimwambia Daudi, kwa vile umepata wazo la kunijengea nyumba, wewe nitakujengea jina. Kwa hiyo kutokea hapo jina la Daudi likawa kuu katika Israeli. Wewe unapojitoa kwa ajili ya Mungu, kujenga kanisa, kujenga kituo cha afya, kujenga shule, kujenga chochote kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwenda kuhubiri, unapofanya hivyo baraka zinakurudia wewe.